Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Mamlaka ya Hali ya Hewa inaendelea kufuatilia mifumo ya hali ya hewa hapa nchini. Sasa hasa kipindi hichi tukizingatia kwamba tunaendelea na misimu ya mvua katika maeneo mbalimbali nchini, hususan msimu wa mvua za vuli ambao huu ni mahususi kwa ajili ya mikoa iliyoko kaskazini mwa Tanzania, lakini na mwelekeo sasa wa mvua zile za msimu ambazo huanza mwezi Novemba hadi mwezi Aprili. Kama mtakavyokumbuka, mapema mwezi Septemba tulitoa mwelekeo wa hali ya hewa kwa maana ya msimu wa mvua za vuli kwa maeneo hayo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka, kwa maana mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya mikoa ya ukanda huu wa pwani ya kaskazini. Sasa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli ulionyesha kwamba kutakuwa na mvua chache na msimu pia utaanza kwa kusuasua ukikabiliwa na vipindi virefu vya ukavu. Sasa kutokana na upungufu mkubwa wa mvua ambao umejitokeza katika maeneo haya yanayopata hizi mvua za vuli pamoja na maeneo mengine nchini, tumeendelea kuona kwamba viwango vya joto vikiendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali nchini. Hii inajumuisha maeneo haya yanayopata hizi mvua za vuli, lakini pia na maeneo mengine kutokana na kwamba ukanda wa mvua umechelewa kufika katika maeneo haya na hivyo kusababisha kuwepo kwa hali ya ukavu na kuongezeka kwa joto. Sambamba na hilo ni kwamba katika kipindi hiki tumekwenda kwenye kipindi ambacho jua la utosi linaendelea kusogea katika maeneo ya nchi yetu baada ya kuwa limevuka mstari wa ikweta kwenye tarehe 23 ya mwezi Septemba, na kutokana na hali hii sasa viwango vya joto vimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, ambapo baadhi ya maeneo nchini yameripoti kiwango cha nyuzi joto zaidi ya kile cha kawaida katika mwezi Novemba. Na nitazungumza tu kwa uchache baadhi ya maeneo ambayo mpaka sasa viwango vya joto vimekuwa juu sana, na hii inawakilisha maeneo mbalimbali nchini. Na mojawapo ya maeneo ambayo yamekuwa na viwango vya juu vya joto ni pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, ambapo tunaona kwamba kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro joto limefikia nyuzi joto 36.4, hii ikiwa ni ongezeko la takriban nyuzi joto 4.6 kutoka kiwango cha wastani wa muda mrefu wa joto katika mwezi Novemba. Maeneo mengine ya ukanda wa pwani nako hali ni kama hivyo kwamba nyuzi joto zimeongezeka kwa takriban nyuzi joto 2.2 mpaka hiyo nyuzi joto 4.6 juu ya kiwango cha kawaida. Na kwa eneo hili la ukanda wa pwani pia kuna changamoto ya kwamba tuko karibu na bahari, kwa hiyo viwango vya unyevunyevu kutoka kwenye bahari vinakuwa viko juu na hivyo kusababisha kuwepo pia na hali ya fukuto ambayo inaongeza hali ambayo tunaipata sasa hivi ya joto katika maeneo ya mikoa hii ya ukanda wa pwani. Niseme tu kwamba kutokana na mwenendo huu ambao tunatarajia utaendelea katika kipindi chote cha Novemba, na tunatarajia kwamba kutakuwa na kupungua kidogo kwa joto kwenye mwezi Disemba kwenye maeneo mbalimbali nchini, wakati ambapo mtawanyiko wa mvua unatarajiwa kuongezeka kidogo, kwa maana mvua zitaanza kunyesha katika kiwango ambacho kinaweza kikatosheleza kupunguza kiwango cha joto, lakini pia mionzi ya jua la utosi itakuwa imesogea kuhama katika maeneo ya nchi yetu katika kipindi hicho, katika wakati ambapo mvua hizi zitakuwa zimeanza kunyesha, hizi mvua za vuli pamoja na zile mvua za